Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba leo tumepata taarifa ambazo tumekujuza juu ya Simba Sports Club kumpa mapumziko ya muda hadi msimu unamalizika mchezaji wao Benard Morrison ambaye anamaliza mkataba katika kipindi hicho wakati amepewa mapumziko, huku akimtakia kila laheri katika maisha yake ya soka kokote ambako atakwenda. Kama atabakia Simba sawa, kama akienda timu nyingine sawa, lakini wengine wakitafsiri barua hiyo kuwa ni mkono wa kwaheri wa moja kwa moja Benard Morrison, Simba tayari hawatoendeleana naye kwa sababu muda ambapo angebidi aongeze mkataba ndo muda amepewa mapumziko. So mapumziko hayo yanatamatika na mkataba na Simba unakuwa umetamatika, na kama ametakiwa kila laheri huko katika maisha ya soka aendako, basi tayari ni Simba hawana mipango naye, ila ni jinsi gani tu wameamua kuwasilisha barua hiyo. Mara baada ya swala hilo kuwa kubwa na kutrend kwenye mitandao na watu wengi wakifikiria jambo hilo ambalo limeandikwa na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ameposti picha ya Benard Morrison ni kama anaaga na mkono wa kwaheri, na chini ameweka caption moja kwa moja akizungumzia swala hilo, lakini kitu ambacho ni kama anadokeza wapi Benard Morrison anakwenda. Moja kwa moja Haji Sunday Manara amedokeza Benard Morrison baada ya kuachana na Simba kwa lugha rahisi ambayo sio rasmi, niseme hivyo kwamba ameachana na Simba. Sasa Haji Sunday Manara ameelekeza na kudokeza ni wapi Benard Morrison atakwenda kucheza hususan msimu ujao. Ameandika hivi: kila laheri huko uendako, kwamba kila laheri huko uendako. Kwa taarifa nilizozipata mida hii, najulishwa unaelekea klabu kubwa barani Afrika. Kwa taarifa eti Haji Sunday Manara alizozipata kwamba Benard Morrison anaelekea klabu kubwa barani Afrika. Afu akaendelea tena kusema hivi: sijajua ni timu gani, ila najua ni klabu ya kisawasawa ndani ya kontinento hili kubwa. Kwamba ndani ya kontinento hili kubwa ni klabu kisawasawa na ni timu kubwa Afrika. Na usisahau Yanga ndo timu ambayo Haji Sunday Manara anapenda kuisifia kwamba ni timu kubwa Afrika. Sasa ndo anaendelea tena kwa kusema hivi: Lecturer Benard Morrison, insha Allah utapata university ya kweli soon. Sasa kama Simba ilikuwa ni university, sasa Haji Sunday Manara anasema Lecturer Benard Morrison insha Allah atapata university ya kweli so soon, ila chonde chonde huko uendako. Anamtahadharisha kwamba chonde chonde huko uendako, tabia tumia za Hersi Saidi, kwamba tabia atumie za Hersi Saidi ambaye ndiye mjumbe wa kamati ya usajili na kamati ya mashindano ndani ya Yanga na ndiye anayehusika na mambo yote ya usajili. Nadhani tunamfahamu Engineer Hersi Saidi. Akaendelea tena kusema hivi: busara tumia za Senzo Mbatha, Football Senzo, hapo akimaanisha CEO wa Yanga. Alafu anakuambia kwamba na maarifa tumia ya Bugatti, zako mwenyewe ziache ulipotoka, at BM3. So moja kwa moja Haji Sunday Manara amethibitisha kwamba Benard Morrison anatua upande wa Yanga, huku akimuasa mambo kama nilivyokuambia. Anasema kwamba chonde chonde huko uendako, tabia tumia za Harris ambaye ni mkurugenzi wa GSM, ni mhandisi wa GSM, busara atumie za Senzo ambaye ni CEO wa Yanga, alafu maarifa atumie ya Bugatti ambaye ni yeye mwenyewe Haji Sunday Manara. Baada ya post hiyo ya Haji Sunday Manara akithibitisha kwamba Benard Morrison anaangukia upande wa Yanga, ni kwamba comment ni nyingi sana, haina haja ya kupita nazo. Post ya Haji Sunday Manara inaeleweka na ukiisoma kabisa haihitaji kutumia tafsida zaidi, ni kwamba inaeleweka kwamba Benard Morrison moja kwa moja Haji Sunday Manara amethibitisha anakwenda upande wa Yanga. Je, usajili huu wa Benard Morrison kwa Yanga, Yanga watanufaika vipi? Benard Morrison tumemwona alicheza Yanga akaja Simba, sasa anarudi Yanga. Unahisi Yanga watanufaika vipi? Na je, Simba watakuwa na pengo? Na usajili huu unaupa big yes au big no? Ni kwenye panda comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.